Ya mkoa wetu wa Kigoma jinsi ambavyo inaendelea kwa ujumla, hali ni shwari ukiachia matukio madogo madogo yanajitokeza hapa na pale. Kwa mfano, tarehe 10 mwezi wa 3 kuna tukio moja ambalo lilijitokeza la unyang'anyi wa kutumia silaha maeneo ya kijiji cha Nyarulanga ambako iko mpakani kati ya wilaya ya Kibondo na wilaya ya Kasulu. Kuna majambazi ambao walikuwa wanasemekana walikuwa zaidi ya watano. Walikuwa barabarani pale wakasimamisha heist moja na Land Cruiser moja ambayo ni ya shirika ambalo linatoa huduma za wakimbizi ambalo linafahamika kwa jina la Good Neighbors. Wakaweza kuwapora vitu mbalimbali ikiwepo laptop na smartphones pamoja na hela za wale abiria ambao walikuwepo katika yale magari. Tulipata taarifa na tukaanza ufuatiliaji wa taarifa hizo ambazo zilitokeza pale maeneo ya Nyarulanga, na tukabaini kwamba uelekeo wa hao majambazi walikuwa wameelekea kwenye msitu wa Muyovosi. Tulituma vikosi vyetu ambao viko kule. Kwa sasa hivi tuna operation kubwa tu ambayo tunaendelea nayo maeneo ya kule Kakonko, Kibondo pamoja na maeneo ya Kasulu, lakini pia pamoja na maeneo yote ambayo yanazunguka kambi za wakimbizi ambao ziko kule Nduta, Mtendeli pamoja na Nyarugusu. Kwa hiyo tuliingia kwenye pori la Muyovosi, tukawa tumefika maeneo hayo majira ya kama saa 12 za jioni hivi, tukafanikiwa kukutana na wale majambazi ambao walianza kuturushia risasi, lakini kutokana na umahiri wa vijana wetu ambao walikuwa mstari wa mbele katika wafuatiliaji, waliweza kupambana na majambazi wale, na wajambazi watatu tulifanikiwa kuwaua pale pale, na vile vile tukawa tumefanikiwa kuokoa baadhi ya mali za abiria ambao walikuwa wameporwa katika eneo hilo. Labda nitoe tu wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma, wale wenye mapenzi mema, tuendelee kupeana taarifa za wahalifu na uhalifu, lakini pia nitoe tahadhari kwa wakazi wa mkoa wa Kigoma, wale ambao wanawapokea wageni hawa na vile vile wanashirikiana nao kwenye masuala ya kutokuleta amani ndani ya mkoa wa Kigoma. Tunaendelea ufuatiliaji, lakini wale ambao tutawabaini tutachukua hatua kali sana dhidi ya wote wale ambao tutawabaini, aidha wawe ni wageni au wawe ni raia wa Tanzania. Lakini yote hii ni katika kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Kigoma unakuwa shwari na salama. Vimechukuliwa kwa hii hizi hapa ambazo baada ya mapambano makali kabisa katika msitu wa Muyovosi, kati ya majambazi watatu ambao tumewaua, mmoja wapo alikuwa amebeba begi ile ambao walikuwa wameweka vitu vyote hivi. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wale wananchi ambao walifanyiwa vitendo hivi vya kiuhalifu maeneo yale ya Nyarulanga, wafike pale wilaya ya Kibondo waonane na mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Kibondo ili basi waweze kutambua simu zao hizi ambazo walikuwa wameporwa kwenye eneo lile la tukio. Kwa hiyo niwape tu moyo wananchi wa mkoa wa Kigoma wasiwe na wasiwasi, jeshi lao la polisi liko mahiri na tunaendelea na ufuatiliaji wa wahalifu na taarifa zingine mbalimbali. Kwa hiyo watu wasisite kutupa taarifa za kufanyia kazi kuhusiana na wahalifu na uhalifu mbalimbali ambao unatokea ndani ya mkoa wa Kigoma. Nia yetu yote hii ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Kigoma unakuwa salama na